Mimi sasa niko tayari kuzindua mfumo wenu wa kidijitali wa jukwaa la wanachama pamoja na bidhaa mpya za mikopo zilizoandaliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Rasmi wa kuzindua. 1, 2, 3. Makofi tafadhali sana mgeni rasmi. Hongera sana, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi amefanya uzinduzi rasmi sasa wa mfumo wetu mpya huu wa jitabu la ELCT ND SACCOS, lakini pia mfumo wetu mpya wa jukwaa la wanachama mpya. Hongereni sana. Mgeni rasmi najua atakuwa na neno la kusema hapa. Karibu mheshimiwa mgeni.
Jamani, kama ambavyo tumeshasema kuanzia kwenye presentation, lakini maelezo ya mwenyekiti pamoja na maneno yangu machache ambayo nimesema pale, kwa kweli huu ni ubunifu mkubwa sana. Na ukiangalia, ukianzia hapa kwenye member portal hapa, unaona vitu vya msingi sana, kwa sababu kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukisisitiza na hasa unapokuwa chama kikubwa kama ELCT, ni namna gani ambavyo unatoa uelewa kwa wanachama wako. Kama tulivyosema, umeona kuna mikoa imetajwa hapa. Sasa wewe uko Moshi, huwezi kuwaita watu 17,000 ukawapa training. Unafanyeje ili wapate kuelewa unachofanya, elimu ya ushirika na mambo mengine? Sasa unaweza kuona ni kitu kikubwa sana hapa. Na inatoa feedback, mtu anaweza kuuliza maswali na nini, kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri, lakini unaweza kuona hii ambayo sasa tunasema jitibu. Kwa kweli kwa sababu lazima ujue mwako ni nani. Uone kwamba kitu gani cha pekee ambacho unaweza ukampa yule mwanachama wako. Sasa kama tumegundua hili na tumefanyia utafiti mdogo na tukaona ni vyema, mimi nadhani ni kitu kizuri. Sasa ukiongeza na ile ya walemavu kama nilivyokwisha kusema, ni jambo jema sana, kwa sababu ni watu ambao wako ignored kwenye maeneo mengi. Tunaposema yale makundi maalum kwenye jamii, mojawapo ni kundi la hawa ambao tunaita walemavu, wana upungufu wa viungo kwa maana hiyo. Sasa wanapokuwa wana product ambayo ni ya kwao, kama tulivyosema kwamba labda tuone jinsi wa kupunguzia masharti na vitu kama hivyo. Mimi nadhani ni kitu kizuri sana. Ndio maana nilisisitiza kwamba sasa sera yetu na mfumo wetu wa kutekeleza haya uwe ni wa wazi sana, kwa sababu changamoto tulionayo ni kwamba mwingine ataona huku ukipitia mfumo umepunguziwa masharti. Atakuja mtu kama Ndiege labda ambao mnaona kabisa kwamba huyu angeweza kufuata utaratibu wa kawaida, lakini anatumia namna zake kuweza kutumia mfumo huu ili afaidike. Hayo yapo kwenye jamii. Na wakati mwingine unaweza kukuta labda hata ndani tu sisi wenyewe kuna mtu anakuludi nao anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza uwazi uwepo ili hiki ambacho tumekibuni kimsaidie exactly mtu ambaye tumemlenga, na tutaona mafanikio makubwa sana. Na hili tu mwenyekiti litakuongezea nafasi kubwa sana, kwa sababu akisema hawa mpaka walemavu wanahudumiwa, hawa ukiwa mgonjwa unahudumiwa, nani ambaye atakataa kuwa mwanachama wako? Na sisi hata Watanzania wote wakiwa wanachama wako haina shida, ndio sasa tunachotaka. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, kazi nzuri sana.